Yes bana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Bana mshikaji wangu, leo nataka nikwambie kitu ambacho unatakiwa unisikilize kwa makini sana. Of course, kila mtu nyumbani bila shaka ana kitu ambacho kinatumia umeme. Hata kama ni taa, itakuwa ni TV, itakuwa ni pasi, itakuwa ni music system, chochote kile ambacho unakitumia nyumbani. Sasa kitu ambacho leo nataka nikwambie sana sana ni kwenye vifaa vile vya electronics, kwa maana labda ya TV, music system. Mfano, umeenda dukani kununua home theater, unaambiwa hii home theater ni ya watts 1000, ama umenunua soundbar, unaambiwa soundbar ya watts 120. Sasa je, matumizi yake ya umeme nyumbani inakuwaje? Kama ni watts 1000, je, ni sawasawa kwamba natumia unit za umeme ngapi pale ambapo nachukua home theater ya watts 1000? Je, ni kwa muda gani nitakuwa nimetumia unit moja ya umeme? Kwa sababu ukinunua umeme, labda umeingia zako kwenye M-Pesa, umenunua umeme, watakwambia umeme wa shilingi 2000 ni unit 5.7 kilowatt, watakwambia ni KWH. Sasa kama umeme tunapima katika kilowatt, je, ile watt ambayo tunaambua katika music system kama ni home theater inakuwaje mpaka kufikia kiasi kile cha kilowatt 5 kwa maana ya unit 5? Nimenunua home theater yangu ndio ya watt 1000. Je, kwa muda gani nitakuwa sasa ndo nimetumia unit 5? Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ni ile ile, tunasema tech in Swahili. Na karibu hapo sasa ujifunze pale ambapo umeenda kuchukua TV yako, music system au chochote kile, unatakiwa kujua je, unatumia vipi. Ukiwa na music system yako ukiwasha ndani ya muda gani sasa utakuwa unatumia unit moja ama unit 5. Bana, karibu sana. Watt ni kipimo cha power. Power ni nini? Power ni kiasi cha umeme ambacho kinatumika ndani ya muda. Kwa maana nyingine, watt ni umeme ambao unatumika ndani ya muda ambao maximum tunasema ni lisali moja. Kwa hiyo ukiona home theater umeambiwa ya watt 1000, maana yake ni kwamba hiyo home theater ukiiwasha ndani ya lisali moja ndio itakuwa imechukua umeme wa watt 1000. Utakapoiwasha ndani ya lisali moja, yani ndani ya saa moja nzima ikawa inawaka tu, itakuwa imechukua watt 1000. Sasa ukinunua umeme nyumbani, mfano umeenda zako kwenye simu yako, umenunua zako luku pale, mfano umeme wa 2000, watakwambia umepata unit 5 point kadhaa ambazo ni kilowatts, wamekwambia ni KWH, kwamba ni kilowatt hour. Sasa nimekuambia home theater ina watts, sio kilowatt. Kilowatts na watts ni nini? Kama umeme tunaambua unit kadhaa ni kilowatts 5.7 labda, ambayo ni kilowatt. Kilowatt ni nini? Watts zikifika 1000 ndo zinachukua kilowatt moja. Kwa hiyo kwa mfano umechukua umeme wa unit 5 ambayo ni kilowatt hour 5. Ukichukua matumizi ya watts 1000, yani akakamilika 1000 kabisa, ndo utapunguza unit moja, utapunguza kilowatt moja, kwa sababu watt zikifika 1000 ndo tunasema ni kilowatt. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa umechukua home theater yako ya watt 1000 umeweka nyumbani, utakapoiwasha ndani ya lisali moja ikawa inapiga mfululizo, ikifika ndani ya saa moja ndio itakuwa imekamilisha watt hour 1000, ambapo sasa itakuwa ni sawasawa na kilowatt hour moja. Kwa hiyo kama una unit zako 5, ina maana zitakuwa zimepungua sasa 4 ndani ya lisali moja pale ambapo utakuwa na home theater ya watts 1000. Ni sasa pia ukiwa na nyumbani na balbu za watt 10, balbu za watt 10 utakapoiwasha, kama zipo labda ni balbu 100 ambazo zote za watt 10 10, utakapoziwasha zote kwa pamoja ndani ya lisali moja, ni sasa zimetumia unit moja, kwa maana ya kilowatt hour moja. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Hapo mpaka hapo utakuwa umeelewa. Nadhani nitakuwa nimeondoa utata wote ambao ulikuwa katika kichwa chako. Bana, asante sana kwa time yako. Ni vyema kama utachukua time yako sasa hivi kuingia katika Instagram, kuna sehemu pale imeandikwa subscribe. Hakikisha umesubscribe, lakini ni muhimu sana ukichukua time yako kushare na wenzako pia, ili na wao waenjoy kile kitu ambacho wewe umekienjoy kutokea hapa. Bana, hakikisha pia unanicheck kwenye Instagram, mimi natumia /tz, Twitter ni /tz_, usisahau TikTok nipo pia ni /tz kama vile kwenye Instagram. Bana, moja kati ya watu ambao walikuwa wanapata tabu sana, wanalalamika kila siku kuhusiana na vitu vyao vya umeme ni mwanangu anaitwa Dangote huyu. Yeye alinunua home theater ya LG watt 1200, akatamani kujua sana bana, mimi natumia unit ngapi kwa siku nikiwa nimewasha music system yangu siku nzima. Sasa mpaka hapa nadhani Dangote atakuwa amenielewa. Mwanangu Kide pia Kide amenunua zake TV yake ya inchi 65, akanunua na home theater yake ya watt 1000. Kide all the way kutokea Dodoma. Sasa bana, jamaa akasema na mimi nataka kujua pia nitatumia unit ngapi per day nikiwasha vyote mfululizo. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Bana, asante sana.